Sana Baba wa mbinguni kwa ajili ya somo hili la afya. Tunaposoma masomo haya yaweze kutusaidia kutuandaa kwa ajili ya umilele. Tuwe na afya njema ili tuwe na muda hata wa kukutumikia Mungu wetu. Magonjwa yamekuwa mengi kwa sababu tumepuuza kanuni za afya. Tunaomba Mungu wa mbinguni masomo haya yakatubadilishe, masomo haya yakatuinue, tukawe watiifu na kuwa waaminifu katika ulaji wetu. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu, amina. Tunaingia somo la 25 Juni 21. Somo linasema chunguza ulaji wako, chunguza ulaji wako. Mara nyingi vyakula tunavyokula havikidhi hitaji la miili yetu. Inawezekana asubuhi nikapata chai kikombe kimoja cha rangi na andazi moja. Je, nimekidhi hitaji la mwili? Hapana. Matokeo yake mwili unadhoofika. Matokeo yake hata watoto uelewa wa darasani unakuwa mdogo. Baba wa Taifa Nyerere, Mwalimu Nyerere alisema asubuhi sisi wazazi tuhakikishe watoto wanakula kabla hawajaenda darasani ili waweze kuelewa masomo. Vile vile hata kanisani ukija kama hujala hutaelewa vile vile masomo ya Biblia yanafundisha. Yaani neno la Mungu linakuwa gumu kulielewa, lakini unapokula mlo kamili uelewa wako unakuwa mzuri, unaelewa kile ambacho wachungaji hapa wanahubiri kwetu. Vivyo hivyo kwa mtoto wako anapokwenda shuleni akiwa amekula ameshiba, lishe bora, mlo kamili, ufaulu wake utakuwa mzuri, maana hata uelewa darasani utakuwa mzuri. Upande wa kina mama, tunapopewa fedha kwa ajili ya chakula, wamama wengi tunapenda kuvaa kuliko kula. Tunavaa mavazi, tunabadilisha, tunabadilisha kila Sabato nguo mpya, lakini angalia mezani, chakula unachoandaa kwa ajili ya familia yako, je, kinakidhi hitaji la familia? Unakuta mama huyu anapewa labda 100,000 na baba, mama 100,000 hii ya chakula, lakini hapo mama lazima atakata 40,000 ya waksi, labda 20,000 ya kanga. Matokeo yake chakula kinachoandaliwa kwa kweli hakiridhishi, hakikidhi hitaji la mwili wa familia yako. Mungu atusaidie kwamba tusibane matumizi kwenye chakula. Mlo wa asubuhi hakikisha ni mlo kamili, ile milo mitatu ile jenga mwili, chakula cha kulinda mwili na chakula cha kuupa mwili nguvu. Na sasa hivi tuna magonjwa mengi. Kama mwili wako hujaulisha vizuri, magonjwa mengi yatakushambulia. Utakuwa unaumwaumwa hovyo hovyo kwa sababu lishe duni, chakula unachokula. Niwapongeze wainjilisti wa vitabu. Kabla hajaondoka na mfuko wake wa vitabu, anasonga ugali wake asubuhi na mboga zake za majani hapo, au maharage au dagaa, anakula anashiba, ndipo anakwenda na mfuko wa vitabu peleka. Tunawaita wapanda milima. Hivi utaweza kuelezea kitabu kinasema nini kama hujashiba? Si lazima uwe umeshiba. Lazima uwe umeshiba vizuri ndipo utaelezea kitabu hiki kwa ujasiri kinaeleza hivi na hivi na hivi. Mtu anapata hata ujasiri wa kununua kile kitabu. Usipomweleza vizuri hawezi kununua, maana haelewi faida ya hicho kitabu, kinaeleza nini, haelewi. Mungu atusaidie tuwe waaminifu kukidhi hitaji la mwili katika lishe bora. Mungu awabariki.
Amen.
Tusimame tupate kuomba. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya somo hili. Mara nyingi tumedhoofika, watumishi wako wengi wamekufa kwa ajili ya magonjwa. Magonjwa mengi yametushambulia kwa sababu hatuzingatii chakula bora. Hebu asubuhi ya leo tunaomba na hali ya hewa hii inavyokuwa mbaya ya baridi, Tuweze kula chakula kinachokidhi mahitaji yetu ya miili ili tuendelee kuishi na kukutumikia. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu, amina.
Amen.